Mashallah kaka. Huu mtaa wenu umebarikiwa. Una mademu kibao. Tena watoto ngongingo wowowo, yani zote zimebarikiwa. Wa!
Anaitwa shughuli. Kwa hiyo tayari ushaona watoto wazuri hapo kwenye kijiji.
Huku ni kwangu kabisa, tena kumenikubali 100%. Sikufichi mimi.
Sasa wewe kuna mtoto gani ambao umemkubali mpaka wasema huyu akiwa hapa anafaa?
Jana katika pitapita zangu kule chini kisimani, niliona demu mwingine light skin, alafu shape usiulize. Tena sana kuvaa madera. Nadhani ndio mtindo wako kuvaa madera. Sijui, lakini mimi nikimcheki hivi, hayo ndio mambo yake sana ya kuvaa madera. Huyo mtoto umetokea kumuelewa sasa.
Wasema mtoto mweupe hivi. Ana dimples ama kumpata?
Humo, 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 humo.
Wewe unasema Mariamu, huyo mtoto aitwa Mariamu.
Ehe, kweli. Kwa sababu alikuwa na wenzake hapo kisimani, nikasikia mmoja anataja jina kama Mariamu. Sasa sikujua ni yeye, lakini kama umesema anaitwa Mariamu, Ni yeye, hakuwezi kuwa na Mariamu mwingine, ni yeye.
ndio huyo. Sasa mwanangu, tumpilia mbali, tupilia mbali. Huyo sio demu. Huyo demu anadanga, yaani ni mdangaji kwenye hichi kijiji. Yaani mwanangu hapo bro, siwezi nikakuruhusu uingie. Achana naye kabisa huyo demu, achana naye. Achana naye mwanangu.
Kwa hiyo mnasema pale naliwa na asubuhi pale.
Pale story yake achana nayo, nitakuelezea siku nyingine. Ni mbaya.